Maradhi mengine ambayo yanawakumba watoto hususan katika kipindi cha ukuaji yanatambulika kwa jina la ni specific learning disorder. Maradhi haya hususan yanawakumba sana watoto katika kipindi cha kujifunza. Ni maradhi ambayo inakuwa watoto yanawakumba katika masuala mazima ya kujifunza, ndio tukazungumza kwamba ni specific learning disorder. Kwa mfano maradhi kama haya, kuna maradhi ambayo yanaitwa dyscalculia. Watoto inakuwa ni ngumu sana kuelewa mathematics. Hata ukimwambia moja jumlisha na moja, basi mtoto anakuandikia ni 11, au mtoto ukimwambia kuandikie sita, basi anakuandikia tisa. Inakuwa wako na problem katika masuala mazima ya numbering, ya kujua hizi namba. Kwa hiyo hayo tunaita dyscalculia, lakini pia kwenye learning specific disorder yapo maradhi mengine ambayo tunaita dysgraphia. Mtoto anakuwa ni tabu sana kwa kuandika, kwenye kuchora na kadhalika. Lakini pia yapo maradhi mengine hayo hayo ya learning disorder ambayo yanaitwa dyslexia. Dyslexia ni maradhi ya kisaikolojia ambayo yanahusiana na masuala mazima ya kujifunza, hususan katika masuala mazima ya kusoma. Kwa hiyo maradhi haya inakuwa pia yanawakumba watoto hususan katika kipindi chao cha kusoma ama katika kipindi chao cha ukuaji. Kwa hiyo ni muhimu sana walimu, walezi wakiona dalili zozote za watoto hao ambayo tumezizungumza, ni muhimu sana kwenda kuwapeleka kwa mwanasaikolojia ili kusudi kuwasaidia katika masuala mazima ya kusoma. Vile vile kuna maradhi mengine ya kisaikolojia ambayo ya ukuzi ama ya ukuaji wa watoto ambayo tunaitwa intellectual disability. Ni maradhi ambayo yanahusiana na masuala mazima ya akili ya mtoto. Mtoto hafiki average fulani katika masomo yake ama katika fikra zake. Yanaathiri sana fikra za mtoto, namna ambavyo anafikiria, namna ambavyo anatenda na namna ambavyo anajibehave. Mara nyingi sana watoto inakuwa ni wazito sana kwenye kufikiria, wazito sana kwenye kujifunza. Achana na hayo, kuna community disorder, communication disorder ni maradhi ya kisaikolojia ambayo watoto nakuwa wanakosa ile kuongea, kuweza kuchanganyika na watu. Kuna sababu nyingi sana, lakini kwa mujibu wa kitabu cha kisaikolojia ambayo inaitwa DSM kime na pamoja na ICD, International Classification Disease, kimeelezea sababu hizo katika kama sababu tano hivi. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea maradhi hayo ni masuala mazima genetic. Tunaona maradhi mingi sana ya kisaikolojia genetic ina play nafasi kubwa sana. Masuala ya urithi, tunazungumza zile chromosome za 45 za mwanamume na 45 za mwanamke ambazo zinaingiana pamoja zikatengeneza mtoto. Mtoto huyo anakuwa anarithi vitu tofauti kutoka kwa wazazi. Harithi tu masuala mazima ya fahamu kwa vizuri kiakili, lakini pia hata yale magonjwa ya kiakili, kwa mfano kama ADHD na maradhi mengine ya intellectual disability na mwingineyo, inakuwa watoto wanarithi. Hii urithi ni sababu ambayo ilikuwa haiwezi kuepukika, lakini sababu nyingine ambayo tunazielezea zinaweza kuepukika. Sababu ya pili, kuna sababu ambayo tunaziita ni prenatal factor. Ni sababu ambazo kabla mtoto ya kuzaliwa, wazazi ambao tunaishi na watoto wetu ama wazazi ambao tuna watoto hususan kipindi cha ujauzito kile, ni muhimu sana mtoto kuweza kumwengaenga vizuri sana, kwa sababu afya ya akili ya mtoto inaanzia tangu mimba inatunga akiwa tumboni miezi 9 na mpaka akizaliwa. Kwa hiyo prenatal causes ama prenatal factor ni zile sababu ambazo mtoto anapelekea kupata maradhi hayo kabla ya kuzaliwa. Kabla kuzaliwa, kwa mfano mama ambaye ana ujauzito akitumia pombe inaenda moja kwa moja inamwathiri. Na wewe ambapo unakunywa pombe, basi pia katika mwili wako inapita moja kwa moja katika placenta. Kuna vitu ambavyo vinaruhusiwa kupita katika placenta na kumfikia mtoto, hususan masuala kama ya pombe. Ukinywa pombe, basi hakikisha na wewe unamnywesha pombe mtoto wako. Mwisho wa siku utarajia kuzaa mtoto ambaye ni teja. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi ambao wanatumia pombe na vitu vingine vyote vile vya madawa ya kulevya, ni muhimu sana kipindi cha ujauzito basi kuacha kabisa kutumia vitu hivyo, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwapatia watoto wenu maradhi ambayo ya kisaikolojia, hususan haya maradhi ya ukuaji. Ukiachana na sababu hiyo, kuna sababu nyingine ambayo inaitwa ni perinatal causes ama perinatal factor.
Ni sababu ambazo kipindi cha kuzaa ama kipindi cha kujifungua. Kipindi cha kujifungua pale ni sehemu ya msingi sana ya madaktari, lakini pia na mzazi pia kwa makini sana kujifungulia nyumbani, kuna kujifungulia hospitali siku zote kwa ajili ya kupata vile kushughulikiwa, kupata ile intensive care. Wakati wa kujifungua, endapo mtoto atakosa oxygen ya kutosha, deprivation of oxygen, inapelekea mtoto huyo kudevelop hayo maradhi ambayo tumeyazungumza hapo. Lakini pia si kukosa oxygen ya kutosha tu, kwa sababu oxygen ni muhimu sana kwa watoto wakiwa tumboni, anapata kutoka kwa mama yake, lakini akijifungua mtoto anaanza kuvuta oxygen kwa kupitia mwenyewe. Kwa hiyo wakiwa sehemu hapana oxygen ya kutosha, kuna uwezekano mkubwa sana wa mtoto kupata maradhi hayo katika kipindi cha kujifungua. Lakini pia complication katika kujifungua, mtoto mama ikawa ni akapata matatizo katika kujifungua, ikawa ni ugumu sana katika kujifungua, kuna uwezekano mtoto pia wa kupata matatizo ya kisaikolojia ambayo tumeyaorodhesha hapo awali. So sio hiyo tu, lakini pia wakati wa kujifungua, sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mtoto kuathirika kisaikolojia ni kumzaa mtoto premature birth, kumzaa mtoto kabla wakati wake, ama kumzaa mtoto akiwa na ule uzito kidogo. Sababu hiyo ni sababu nyingine pia ambayo inaweza kupelekea maradhi ya kisaikolojia wakati wa ukuaji wa mtoto, hususan ni wakati wa kujifungua. Hiyo ni perinatal. Baada ya hapo kuna postnatal. Postnatal ni after birth, baada ya kujifungua kuna matatizo, kuna sababu ambazo pia zinapelekea watoto hao kuweza kupata hizo changamoto za kisaikolojia au maradhi ya kisaikolojia baada ya kujifungua, hususan nutrition, kile chakula ambacho tutakachompa mtoto. Chakula ambacho tutakachompa mtoto ndio chakula ambacho kitaweza kumtengeneza mtoto kuwa na akili vizuri ama kukosa akili. Na tunashauriwa sana watoto wetu wanyonyeshe takriban miaka 2, au amekosa apate angalau miezi 6. Kwa hiyo ni muhimu sana kunyonyesha mtoto vizuri, hususan kile kipindi ambacho kinastahiki kunyonyeshwa. Kwa mfano kama miaka 2, unao uwezo kunyonyesha miaka 2, nyonyeshe, kwa sababu unamfanya mtoto awe vizuri kiakili na unamwepushia hayo maradhi ambayo tumeyaainisha hapo kama intellectual disability na maradhi mengine ya kisaikolojia. Baada ya kufahamu sababu hizo ambazo tumezungumza nne, ikiwemo genetic, prenatal, perinatal na postnatal, masuala ya zima ya urithi wakati kabla ya kujifungua, wakati ndio mtoto uko tumboni, wakati wa kujifungua mtoto, wakati ule wa kujifungua, halikadhalika hata baada ya kujifungua, malezi yake ya kila siku. Tumeona hapo ni sababu ambazo zinapelekea ama mtoto sometime baada ya kujifungua kupata injury kichwani, mtoto anaangushwa tu anaanguka na nini, pia ina uwezekano mkubwa sana wa kumpelekea kudevelop matatizo hayo ya kisaikolojia ambayo tumeainisha hapo. Baada ya kufahamu sababu ambazo zinapelekea kupata watoto maradhi haya ya ukuaji, acha tufahamu ni nini tiba yake. Kwanza ni muhimu sana kuonana na mwanasaikolojia ili kusudi akaweza kumfanyia mtoto wako assessment, akajua ni tatizo gani ambalo limemkumba na kuweza kumsaidia katika makuzi yake ya kiakili. Tiba ya kwanza ni masuala mazima ya ushauri nasaha, kuonana na mwanasaikolojia ili kuweza kumfanyia mtoto wako assessment na kuweza kuzungumza nawe namna gani ya kuweza kuishi naye. Kama hapo itakuwa haitoshi kwa mwanasaikolojia ni kupata tiba za psychiatric za kipharmacological treatment, tunasema tiba za kupata kimadawa, hususan kuna madawa ambayo stimulant, kuna antidepressant, anti-anxiety na mambo mengine. Madawa hayo ambayo pia hata watoto yana uwezo wa kuwasaidia kurudi katika hali yao ya kawaida. Tiba nyingine pia ni social support. Mtoto wako, mama ambaye unaishi naye, msapoti kwa hali yoyote ile, sio baada ya kumwona na tatizo hilo ukaanza kumtenga, ukaanza kumsema, ukaanza kumsimanga, bali isipokuwa kufanya hivyo ni kumwongezea maradhi na kumwongezea matatizo ya kisaikolojia. Usiache kufuatilia vipindi vyetu vijavyo, usiache kusubscribe, kucomment kitu chochote ambacho labda unataka kiongolewe kwa vipindi vijavyo, lakini pia usiache kushare. Asante sana, tunashukuru sana kufuatilia vipindi vyetu.